Kujifunza neno la Mungu kwa undani. Tutakuwa tunapata masomo mbalimbali ambayo tutakuwa tunajifunza na kupewa nuru ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni nuru. So tutakuwa tunapata, kama nilivyokuambia ni mwaka wa nuru, tutakuwa tunaipata nuru ya neno kupitia masomo haya. Natamani mabinti wengi watoke gizani. Nimekuja kugundua kwamba mabinti wengi ni wahanga, ni watu ambao wengine wako makanisani lakini kusema ukweli wako gizani. Wao wanadhani kwamba walivyosema tu Yesu ni Bwana imetosha, lakini kuna zaidi ya pale, bado hawajakua, bado hawajakomaa, bado wanaishi kama watoto wadogo. Kwa hiyo ninachokitamani kutoka ndani ya moyo wangu ni kuinua kizazi cha mabinti wanaojiweza, mabinti waliojaa Mungu, mabinti wanaoweza kuyafanya mambo makubwa kuliko jinsia zao, kuliko umri wao. Hakuna sababu yoyote ya kumzuia binti kuwa mtu mkuu, ya kumzuia binti kufanya mambo makubwa na kuthubutu mambo ya maana. Natamani mabinti watoke kwenye vifungo vya mahusiano yasiyo na maana. Natamani mabinti watoke kwenye utumwa wa mapenzi. Natamani mabinti watoke kwenye utumwa wa kutumikia mambo yasiyowasaidia chochote, utumwa wa umbea, utumwa wa uongo, utumwa wa kutangatanga huku na kule, hawana utulivu. Ninatamani binti mmoja 2025 kati ya shuhuda atashuhudia sema, mwaka huu nimekuwa na utulivu, nimeacha kuongea ovyo, nimeacha kuzurura zurura ovyo, nimeacha kupoteza muda, nimeacha kuspendi vibaya pesa, nimeacha mahusiano yasiyonisaidia, nimeacha kuvuta sigara, nimeacha pombe, nimeacha uzinzi. Natamani shuhuda za namna hiyo, na ndicho Bwana atakuwa akifanya katika jina la Yesu.
Amen.
Ya, natamani giza liondoke kwa watu. 2025 tukamuoneshe Mungu kwamba Mungu, you can trust us 2026. Tuamini tena 2026 tunaweza kufanya vizuri, kwa sababu 2025 tutahakikisha tumeispend vya kutosha. So tutakuwa tunajifunza, tutakuwa na mafundisho ya neno la Mungu, tutajifunza kuhusu uchumi, tutajifunza kuhusu ndoa, mahusiano, familia, malezi, tutajifunza maombi, tutajifunza utoaji, tutajifunza mambo mbalimbali ya maisha, namna ya kazi, ajira, kujiajiri, ujasiriamali. Tutakuwa na mada nyingi sana, lakini pia nitakuwa nikihosti watu wa muhimu sana ambao watakuwa wanakuja hapa. Tutakuwa na panel, tutakuwa na meza za mazungumzo na mijadala mbalimbali. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha kila Jumatano Bwana unaweka bando lako, usikose mambo ya msingi sana kama haya, kwa sababu itakuwa ni ya moto sana sana. Lakini pia hata wewe unaweza ukajikuta kuna siku imekuangukia, umekuwa mshiriki au mshirika wa kipindi hiki cha EDOZ. Come on, nitafurahi sana siku ukiwa Dodoma nikakuhost na wewe hutaki kuonekana kwenye kamera. Wenye lengo 2025, weka lengo moja hapo la kuonekana, kwa sababu mahali penye nuru panaonekana, na mahali pa kuonekana ni kama hivi. Mtu mmoja mwenye hekima alisema kwamba kuna watu wameamini kwamba fursa ni wao kupata pesa, lakini Mungu anaweza akatumia mtu mmoja akakupa nafasi ya kufanya jambo fulani, ikawa ndio sababu ya mpenyo wako au malango yako kufunguliwa. Kwani naweza nikakuhost mahali hapa, ikawa ndio sehemu yako kijana aliyekuwa anatakiwa kuoa akakuona, ikawa ndio sehemu yako mtu fulani alitakiwa kupatie mtaji akakupatia. So you never know. I wish kwamba uweke hiyo nia kwamba one day nitakaa pale kwenye panel kwenye siku ya mjadala na mimi nitakuwepo mahali pale katika jina la Yesu. Nasema mwaka huu utaonekana kwa jina la Yesu. Yes, so tutakuwa na mijadala mbalimbali ya kuhusu mambo mbalimbali kama ambavyo nimesema, lakini tutakuwa na maombi na mifungo ya kumwomba Mungu kwa ajili ya mambo yetu personal kabisa. Kuna ile mifungo ya jumla. Mwaka huu tumetoka kwenye mambo ya jumla, tumesema we are going extra mile. Kuna video nilishare kwenye reels zangu Facebook au Insta, ukiingia utaona nikasema this year go extra mile, upgrade 2025. So mwaka huu tuta upgrade kwenye kufunga, tuta upgrade kwenye kuomba, tuta upgrade kwenye kumtafuta Mungu, tuta upgrade kwenye biashara zetu, tuta go extra mile kwenye mipango yetu. I say hatuzuiliki 2025. Yeah, so tutakuwa tukifunga, tukimwomba Bwana kwa ajili ya mambo yanayotuhusu sisi binafsi, kwa familia zetu, kwa ajili ya hatima zetu. Tutaombea waume zetu, watoto wetu, tutaombea mipango yetu yote, na Bwana atatufanikisha katika jina la Yesu. Hallelujah. Help. Lakini pia tutakuwa na vipindi vya maswali na majibu. Tutakuwa na vipindi vya maswali na majibu. Ninatamani sana nitakuwa nakusanya maswali yenu. Yes, please, watu wa media mnisaidie kuweka namba yangu hapo.
Ambao watu watakuwa wananisaidia kuniuliza maswali kwenye hiyo namba, maswali mbalimbali ya maisha, ya mahusiano, ya kiroho, chochote ambacho unaona unatamani kupata majibu na hujapata. Kuna siku ambayo tutakuwa tunakuja hapa, na kama nilivyokuambia nitakuwa na host watumishi wa Mungu wengi. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunatumia nafasi ile kujibu maswali yenu na kuwapatia majibu ya mambo kadha wa kadha ambayo mlikuwa mnatamani kuona yanajibiwa. Kuna mtu ana maswali ya uchumi, kuna mtu ana maswali ya mahusiano, bila kujali ni swali kubwa au dogo. Siwezi nikakulimit kwamba mtu asiulize, je, ukiwa umeokoka unaweza kuolewa na mtu ambaye hajaokoka? Mwache aulize. Kila mtu anauliza kulingana na ufahamu wake. Kwa hiyo bila kujaji, bila kuhukumu, bila lawama, tutakuwa tunajibu hayo maswali yote. Nimesema leo nitakuwa ninawapa nuru ya hichi kipindi kikoje, ili ukikosa ujue umekosa kwa hasara yako. Yes, so nafikiri nimeweka clear kabisa. Lakini siku ya leo naomba uniruhusu nikusomee kisa kimoja cha mabinti fulani, alafu tutaishia hapo. Next week ndio tutapata muda wa kutosha sasa wa kujadili na wa kujifunza au wa mjadala. Nitakwambia kwamba ni kipindi gani kinafuata. Naamini utafuatilia kwenye posta zetu kabla ya siku ya Jumatano. Tutakuwa tumekuambia nini kitaendelea kwenye kipindi kinachofuata. Leo niruhusu nikusomee neno la Mungu kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 27 kuanzia mstari wa kwanza. Kuna story ya maana sana sana ya kupendeza. Kitabu kile cha Hesabu 27 mstari wa kwanza nitaenda mpaka ule wa 10. Kuna habari ambayo naipenda, ambayo kila ninapoiona inanifanya nitamani kuwaona mabinti fulani kutokea kwenye hii passage ambao wanaweza kufanya mambo ya maana ya kueleweka kuliko ile hali ya kwamba Mungu, mbona mwaka huu sijaolewa? Usiache Bwana upite bila kutenda muujiza. Excuse me, mwaka huu hatulilii ndoa kwa sababu ndoa ni haki yetu kama wana wa Mungu. Ndoa ni haki yako. Nawaambia hivi, mwaka huu niko najiuliza nitakuwa naenda kwenye sherehe ya nani na acha ya nani, kwa sababu harusi zitakuwa ni nyingi sana, na muhusika aseme amen. Hata kama unafuatilia live, we sema tu amen kama ni yako, au kama una mtu unayempenda unatamani uone harusi yake, zitakuwa nyingi. Hilo ni jambo la kawaida. Kuna mambo tukiyafahamu na tukayaweka vizuri, come on, kuolewa sio jambo gumu kiasi hiko. Biblia inasema kwamba utafuteni ufalme kwanza, mengine mtazidishiwa, ikiwemo ndoa. Last time nikawa nawaambia mabinti zangu chuoni, nikawa nawaambia kwamba watu tumeanza kumeja minor na tuna minor major. Tuna major marriage kwamba ndio kitu cha maana. Yaani mtu akiolewa ndio anaonekana ameupiga mwingi, yani maisha yamemuendea vizuri, ana neema, ana bahati, ana nuru. It's not true. Na sio kweli eti kwamba watu wote walioolewa wanafurahia maisha, na sio kweli kwamba watu wote walioolewa walipatia. Wengine walikuwa na kiwewe tu wakaparamia papo, anaingia mle ndani anakutana na mtu anasema, "He, kaka fulani ni wewe ulikuwa unapiga kinanda, ni wewe uliyekuwa unaimba, ni wewe shemasi, ni wewe pasta." Ehe, ni vile sasa hawezi kusema yote mtandaoni, unajua tunaweka mengine, tunakaa zetu kimya. Tunaelewa hiyo hali. Mimi lakini kuigiza siwezi. Kama mambo yangekuwa yaendi ningesema ukweli. Yaani kuna namna tu maigizo siyawezi, na Mungu anajua. Na ndoa yenye stress sio fungu langu. Kwa hiyo hiyo mada tu skip kabisa. Haihusiani na mimi, ila kuna watu sijataja jina la mtu, kuna watu kabisa wanajikaza. Kwa hiyo sio kweli kwamba achievement kubwa kwenye maisha yako au maisha ya mtu au maisha ya binti ni ndoa. No, no. Achievement kubwa sana ambayo utakuwa nayo kama binti, ujidai, ujivunie, ni wewe kuwa na Mungu wa kweli, kumjua Mungu, kuishi neno la Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu, ufalme wa Mungu kwa kipaumbele chako cha kwanza, wewe unakuwa umeweza sana. Yaani kama neno la Mungu linasema kitu fulani kuhusu maombi ukakifanya, linazungumzia kitu fulani kuhusu kutoa umefanya, linazungumzia kitu fulani kuhusu kuomba umefanya, linazungumzia kitu fulani kuhusu kufanya kazi ukalifanya, linazungumzia kitu fulani kuhusu hatima yako na ukaliendea. Come on, wewe umeishi. Kwa hiyo maisha ni zaidi ya ndoa. Ndoa sio achievement kubwa. Don't let anybody lie you. Ndoa ni nzuri, tunaipenda na tunatamani kabisa muolewe, lakini sio hivyo sasa, sio kwa hiyo kiu. Biblia inasema mtu mwenye njaa kwake hata kitu kichungu hukiona kitamu. Ndio maana sasa watu wanaingia mahali sio. Last time mume wangu akawa ananionyesha mtu fulani mmoja, akaniambia sikuwa najua kama udada na mume wake wameachana, imeniuma. So I was like, mume wangu, siku hizi watu kuachana ni kama maji ya kunywa, yani tu ni kama kiu imembana anakunywa basi. People do not care again. Kwa nini? Kwa sababu unajikuta wewe binti ulikuwa na kimuhemwe cha ndoa, una kiherehere, una kiu.
Kwa hiyo ukiona tu mkaka yote amekuja maji hayo, unasema haya haya, kumbe maji mengine mpendwa yana chumvi, mengine haya ni machafu ya kule kwenye sinki, mengine wewe tu kwa vile una kiu una. So hiyo sio achievement yetu kubwa. Natamani tumjue Mungu sana. Let us measure the major and minor the minor. Tusi major minor and to minor the major. No. Cha kwanza kiwe cha kwanza, mengine yote tutazidishiwa. So natamani tumjue Mungu sana mwaka 2025 ili mema yakatujie. Kama unanielewa sema nakuelewa pastor. Turudi Hesabu 27. Hesabu 27 Biblia inasema mstari wa kwanza hadi wa 10. Wakati huo wakakaribia hao binti za Selofehadi mwana wa Eferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase na jamaa za Manase mwana wa Yusufu. Na majina ya hao binti za Selofehadi ni haya: Mara na Noa na Hogla na Milka na Tirsa. Walikuwa mabinti wangapi ukihesabu hapo? Watano. Ehe. Huyu mtu wa Mungu huyu Selofehadi, nimeshika kwa Kiingereza, naomba mtaniruhusu niwe nasema hilo. Zelofehad alikuwa na mabinti zake hao watano na hakufanikiwa kupata mtoto wa kiume. Kwa hiyo hizi siku baada ya wana wa Israeli kuwa wanaishi na Musa, na Musa alikuwa kama mwamuzi wao. Musa alikuwa anawagawia portions, alikuwa anawapa maeneo. Kama ni mtu unayesoma Biblia utanielewa vizuri. Kuna wakati alikuwa anawagawia maeneo, anaambia nyie mtakaa mlima huu, nyie mtakaa upande huu, nyie mtakaa huku. Walikuwa na maeneo kama ambavyo unaona sisi tunapewa urithi kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, kwamba hiki kiwanja baba amewapatia watoto wake wa kike, hiki cha watoto wa kiume and all that. So na hawa wakawa wamefikiwa kwamba bahati nzuri hawakuwa na kaka, hawakuwa na mtoto wa kiume. Sasa watu ni kama wakaanza kusema afadhali hawa si hawana mtoto wa kiume, eneo lao tunalichukua sisi. Nini kikatokea? Mstari wa pili. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu na mkutano wote mlangoni pa hema ya kukutania, wakasema. Kwao wakajilipua, wakaenda. Unakumbuka Musa alikuwa ni mwamuzi wa Israeli, alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anawasikiliza Israeli na anapeleka mambo yao kwa Mungu. Anamwambia Mungu, wao wanasema hivi na hivi, wewe Mungu unasemaje? Lakini pia alikuwepo kuhani huyu Eleazari, wakasimama mbele ya huyu kuhani, lakini Biblia inasema mbele ya watu wote, machoni pa watu wote, mbele ya wakuu na mkutano wote mlangoni pa hema. Kwa walisimama, imagine watu wote wa Israeli wote, wana wa Israeli wote wako pale, wakajilipua mabinti watano raskotaraba shataraba, wakasema leo tuna neno, hatuogopi umati wa watu, hatuogopi sijui ni mwamuzi, hatuogopi wakuu. Biblia inasema mbele za wakuu kulikuwa na watu. Yaani imagine kuna mkuu wa mkoa, kuna rais, kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu, kuna mawaziri, alafu unasimama pale unasema jambo lako. Sasa Bwana, mimi nina jambo naomba mnisikilize. Biblia inasema wakasimama kwenye lango la kukutania ambako kila mtu anaona. Hawakutaka hata kwenda chooni wala kule nje kuongelea kwenye pembe pembe kwamba Bwana sasa itakuwaje. No, walijilipua mahali ambako kila mtu anaona. Wakasema, wakasemaje? Wakasema baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwa katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Wakaanza kujieleza, sisi baba yetu hakuwa mwovu kama wale waliokuwa na Kora, waliokuwa kinyume cha mtumishi wa Mungu Musa, waliokuwa kinyume cha maelekezo ya Mungu. Hapana, yeye alikufa kwa mambo yake binafsi, hayahusiani kabisa na ya uasi. Kwa hiyo baba yetu alikufa, lakini bahati nzuri hakuwa amepata mtoto wa kiume. Walikuwa watoto wake wote ndio sisi watano na wote ni wa kike. Mstari wa 4. Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake? Kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume? Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake baba yetu. Kwa nini mnataka mlifute jina la baba? Tupatieni urithi pamoja na ndugu zake. Kama babu, hawa ni watoto wametoka kwenye jamaa ya Manase, usisahau.
Manase ni mtoto wa Yusufu, Yusufu ni mtoto wa Yakobo, Yakobo ni mtoto wa Isaka, Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Ni wana urithi wa muda mrefu huku. Lakini this time around eti kwa sababu tu hawana kaka, urithi wao unataka ufutwe. Na wanasema jina la baba yetu linatakiwa lipotee. No, baba yetu kuzaa mabinti it wasn't a problem. Sio alikuwa tatizo. It wasn't a curse, sio laana. Hapana, sisi pia tunaweza kuleta heshima kwenye ukoo. Tupeni tuendeleze. Anayenielewa aseme nimekuelewa pastor. Napenda mabinti walikuwa na akili timamu. So wakasema sisi hapa tunaomba mtupe nafasi. Mtupe urithi pamoja na ndugu zake baba yetu. Msiwape wengine mkasema hawa hapana, hapana. Kama nyumbani kwao baba walikuwa 7, wote wanapewa eneo. Hiyo eneo la baba tupewe sisi, maana alishakufa ila sisi tupo hai. Tupeni eneo la baba yetu. Biblia inasema yale maneno yakamwingia Musa. Mstari wa 5. Basi Musa akaleta neno lao mbele ya Bwana. Musa mwenyewe akashindwa aongeni. Neno ni zito. Musa akaenda kuomba. Akalipeleka mbele za Bwana, likampa stress kidogo. Bwana akasemaje? Bwana akanena na Musa na kumwambia, mstari wa 7, hao binti za Zelofehad, tulikubaliana nitaongea lugha ambayo naiweza kwa wepesi. Hao binti za Zelofehad wana neno lililo haki, wananena lililo haki, wako sahihi, they are right. The daughters of Zelophehad speak right. Mungu ndo alivyosema, sema wameongea sahihi. Ninakuombea kwa jina la Yesu. 2025 utakapokuwa ukiomba, utakapokuwa ukipeleka hoja zako kwa Mungu, Mungu aseme umeongea point. I am not God, I know. Ila kuna watu wakiomba Mungu mwenyewe anakuwa shocked. Ni vile Mungu sasa hana kitu chochote cha kumfanya abinuke kwenye kiti. Ila kuna mambo yanamshtuaga kidogo hivi, anashtuka, I can imagine. Lakini anasema they have spoken what is right. They speak right. Wanaongea point. Ifike mahali binti mwaka 2025 uongee point. Speak right 2025. Kwenye social media speak right. Ukiwa pembeni unazungumza mambo, speak right. Mabinti wamekuwa wanajikwaa kwenye midomo, kwenye kuongea bom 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 kama ngoma, bom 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 bom, hajamaliza hiki hiki. Ndio maana wengine mahusiano mkiingia mkai ba, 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 wewe ndio kama vile ndugu mwenyekiti. Kuna wengine mkifika mahali mada yoyote unayokuta ya mpira unaijua, mada ya mamisi unaijua, mada ya maombi unaijua, ikiletwa ya Pastor Lilian unaijua. Come on, 2025 speak right. Sema amina kubwa kwa jina la Yesu. Ongea nayo kuhusu hawa watoto wa Zelofehadi, hawakwenda kuongea mambo yasiyowahusu. Umesikia wanaanza kusema ndugu zetu wengine wakawa na wenyewe wanapewa maeneo yao, sisi ndio walichosema. Walisema wanachokitaka. Speak what you want 2025. Chochote usichotaka kukiona usikiongee. Kisicho kuhusu usikiongee. I can imagine wangekaa waseme baba yetu walikuwa walizaliwa 6. Baba mkubwa yule ana watoto ila wengine ni wa kiume. Na yule baba mdogo mwingine watoto wake wote wa kiume. Na yule shangazi yetu naye alizaa. Waliongelea mambo ya watu wengine. God said, daughters of Zelophehad speak right. Ninakuombea neema ya kuspeak right kwa jina la Yesu. Neema ya kuongea kwa usahihi kwa jina la Yesu. Hautajikwaa kwenye maneno mwaka huu kwa jina la Yesu. No, tumepoteza watu wa maana, maneno kujikwaa. Let God say, Lilian, you speak right. Weka jina lako hapo. Let God say, Lilian, you speak right. Mungu akutaje aseme no, huyu alichosema ni sahihi. Mungu atupe hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema binti, Mungu akupe hiyo neema kwa jina la Yesu. So Mungu anamjibu Musa, anamwambia Precious, baada ya hapa una zawadi. Mungu anamwambia Musa, anasema hao binti za Zelofehad wananena lililo haki. Kweli utawapa milki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba zao, wa baba yao. Utawapa urithi pamoja na ndugu wa baba zao, kama ambavyo familia nzima wanagawana kipande cha baba yao wapewe wao. Mstari wa 8 anasemaje? Kisha utanena na wana wa Israeli na kuambia, mtu akifa Naye hana mwana wa kiume, ndipo utampa binti yake urithi wake. Hey! Wakaleta mwanzo mpya, wakaleta shangwe, wakaleta nuru kwa mabinti wote, kwa sababu ilikuwa familia yoyote wakizaliwa watoto wa kike hawaruhusiwi kupewa urithi. Kwamba binti za Zelofehadi ndio walioleta hii system kwamba no, baba hajapata mtoto wa kiume sio dhambi, sehemu yake apewe nani? Mtoto wake wa kike. Jina la mtu lisipotee kizembe, haki za mtu zisipotee, viwanja, mashamba, majumba, magari yasiende bure. No, apewe kilicho cha kwake, kwa sababu kuzaa binti sio mkosi, kuzaa binti sio laana, kuzaa binti sio mzigo, kwa sababu mabinti wanaweza kuleta wokovu. Na anayenielewa aseme na kuelewa, pastor. I love what I'm talking about. Napenda. Ninatamani 2025 tuwe na mabinti wenye akili. Nipate mabinti tu. You guys, just make me proud, please. Make God and Pastor Lily proud. Mungu 2025, hebu fanyeni basi mambo ya maana. Hebu iendee biashara, iambie no. Walisema wanaofanya biashara ni wanaume. No, this time around sisi wanawake mabinti tukifanya, kwani kuna shida gani? Tukijenga nyumba zetu kuna shida gani? Tukinunua magari yetu kuna shida gani? Wao walimwendea Musa akamwambia, kwa nini hamtaki kutupa kitu chetu? Walikataa kuwa kama mabinti wengine. And please trust me, kuna familia ambazo walikuwa wamezaliwa mabinti tu na wamenyang'anywa haki zao na walikaa kimya. Lakini hao this time around wakasema no, no, we want to be exception. Hey, hey. Ratoka rabazande rebosai. Wakasema sisi tunataka kutofautishwa na mabinti wengine. We want to be exceptional. Tunataka haki yetu. Mazingira yote ambayo baba yetu ameleba, haki zake zote, vitu vyote anavyopaswa kupewa tupewe sisi. Hakuna kilichopotea eti kisa baba yetu amekufa. No, tupeni sisi. Biblia haijatuambia mama yao alikuwa wapi. Huenda alikuwepo na yeye ana stress, sasa nimezaa tu watoto wa kike, nitafanyaje? Na unajua kwa utaratibu wetu watoto wa kike hawapewi urithi. Hao wenyewe wakasimama, mkutano mzima unawaangalia, watu wakuu wote wanawaangalia, wakasema tangazo, tangazo, tuna neno. Musa, Bwana Yesu asifiwe. Baba, tuna jambo letu hapa, wakuu wote samani, tunaomba mtusikilize. Baba yetu alikufa, sio kama wale waasi waliokufa kwa na Kora, lakini alikufa kwa mambo yake mwenyewe. Tena wanasema kwa dhambi zake mwenyewe, sio dhambi za familia, ni matatizo yake binafsi. Mwaka huu kataa kubeba matatizo ya familia kwa jina la Yesu. Hebu usitembee kwenye laana za familia kwa jina la Yesu. Nasema usitembee kwenye vizuizi vinavyowazuia wengine kwa jina la Yesu. Walisema baba alikufa kwa matatizo yake mwenyewe, sio kwa matatizo yetu. No, please, hayatuhusu, ni yake. Likija swala la urithi na haki zetu tupewe. Matatizo ya baba hayatuhusu sisi. Musa akawaza akasema, mabinti ujasiri wametoa wapi? Mbona hili neno sio la kawaida, sijawahi kuona mabinti walionifuata hivi. Hawapo, hawakuwepo. Ni hawa. Akasema no, this time around, hebu nikamuulize Mungu, hii kesi sijawahi kutana nayo, ni ya kwanza. Mungu akamwambia they speak right. Wanaongea kitu sahihi. Na akasema kuanzia leo mtu yeyote akizaa watoto wa kike hana mtoto wa kiume, urithi wote ambao alitakiwa apewe au alitakiwa apewe watoto wa kiume, wapewe wale wa kike urithi wa baba yao, waendeleze jina la baba yao. Ikaandikwa katika Israeli kwamba hawa mabinti wa Zelofehadi wameleta sheria mpya, wameleta utaratibu mpya kwamba watu wote ambao ni mabinti wasionewe kwa sababu tu ni wanawake, wapewe yanayostahili ambao ni ya kwao. Ninakuombea kwa jina la Yesu, kupitia wewe kwenye familia yenu wakaone mabadiliko kwamba kumbe hata mabinti wanaweza kufanya biashara kwa jina la Yesu. Kumbe hata mabinti wanaweza kununua viwanja. Kumbe hata mabinti wanaweza kuendesha gari wakiwa hawajaolewa. Kumbe hata mabinti wanaweza kuthubutu mambo makubwa. Come on, huyo mtu awe ni wewe kwa jina la Yesu. Nasema ukawa sababu ya sheria mpya kuandikwa, ukawa sababu ya historia mpya kuandikwa kwa mabinti. Paza amen kama ushuhuda ni wako katika jina la Yesu. Hawa mabinti wakasema no, sisi zamu hii hatukubali. Ninajaribu kuwaza kama waliomba ushauri, kuna watu waliwaambia msiende nyie, mwe makini.
Sio kawaida binti asimamagi mbele ya watu wakubwa, tena mbele ya wanaume na mkutano wote kuongea, we msichana unaongea nini? Sasa hatujaambiwa. Hata mke wa Musa hajawahi kusimama mbele za watu kusema Bwana asifiwe. Nyinyi mmeisoma wapi kwenye Biblia? Hata kusema shalom tuombe sadaka hatujaambiwa. Tunajua alikuwa anaitwa Zipora, ameisha. Mengine mnayajua, mliambiwa. Ukiacha Miriam alikuwa anaimbisha. Ndio maana alikuwa mbea, hakuwa na mentor wa kummenta kwamba kwenye huduma wanawake tunafanya hivi. Unanielewa vizuri ninachoongea? Hawakuwepo, alikuwa kawaida. Mabinti walikuwa wanakaa nyuma, wao wanasikiliza maelekezo. Hata kwenye mahesabu nasikia wanaume walikuwa yapata elfu si ngapi, wanawake hamna. Hao wakasema tumechoka. Mambo ya kuwa mnatuhesabu hivi kama kivuli, mnatufunika, mnasemea wengine. Twendeni, twende, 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 twende Milka. Twende. Unasikia ninachokuambia mtu wa Mungu leo? Kuna mambo kataa. Kwenye familia yenu hayapo ndio, kwenye jamii hayapo, inuka uyafanye wewe. Huwezi amini, siku utakayoanza biashara yako, ukaanza kwenda China, utasikia watu wanaanza kukukoti. Huyu ni binti ambaye ni binti hajaolewa, lakini anaenda China anafanya biashara. Ni wanadamu bwana. Na kabla hujaenda wanasema wanawake wakifanya biashara wanakuwa na kiburi. Ila siku ukianza kwenda utapostiwa, utaitwa tajiri, utaitwa nini? Yaani watu hawana tabia ya kutangaza mtu asiye na kitu. Wao ukikaa nyuma ukadhani ni unyenyekevu, na wao wanakushusha chini hivyo hivyo, hata hawakukumbuki, hawakusemei chochote. Mtu wa Mungu, mwaka huu kataa kuwa chini, onekana kwa jina la Yesu. Nasema naongea na Exceptional Daughters of Zion wanaonisikiliza usiku wa leo, kataa mambo ya kawaida. Hao walienda kinyume cha taratibu. Wakasema kwa kawaida yetu mmetuzoesha tuwe tunakaa kimya, mnatudhulumu mali zetu kimya, mnatunyang'anya urithi kimya, mnasubiri tu tuolewe. Ukiendelea huku mbele utaona Mungu akasema hivi, waolewe na mtu aliyempenda. Hadi Mungu alitoa hadi tangazo akasema hivi, binti za Zelofehad, I tell you the truth, sijakudanganya. Akasema waolewe na mtu anayempenda tu, yani watakayejisikia kwamba huyu tunaweza kuolewa naye. Kwa sababu Mungu aliona ile akili haiolewi na kila mtu. Waolewe na mtu ambaye wanaona huyu anaweza kutunza mali za baba yetu na anaweza kuendeleza jina la baba yetu. Ila mwanaume yoyote ambaye akili yake ni ndogo asiwaoe. Mungu alitangaza mwenyewe. Ai, hivi unajua wewe ndiye unaamua uolewe na mtu wa namna gani? Wewe unaweza kuamua uolewe na Nabali au uolewe na Daudi. Come on. Kuna binti ananielewa. Ningekuwa mimi ningekuwa excited, nisingebaki hivi na shangaa. Ningesema amen kubwa kabisa. Nasema unaamua uolewe na Nabali au uolewe na Daudi.
Amen.
Abigail alikuwa na akili kubwa, lakini saa ya kuolewa alichanganya madesa. Alienda kuolewa na wafanyakazi wanamwambia, wanasema unajua bwana wetu ni mtu asiyefaa. Hadi wafanyakazi wanamwambia mke wake, anasema unamjua mume wako ni mtu asiyefaa, unajua kabisa akili zake haziko sawa. Akasema oh jamani, basi ngoja niandae hata akubisha pale, akasema mume wangu akili zipo, anajua azimu. Kwa hiyo mwenyewe Biblia inasema alikuwa mpumbavu na upumbavu anao huyo Nabali. Kwa hiyo anamtetea nini? Yeye mwenyewe ndo alienda kumwambia Daudi, mume wangu ni Nabali, maana yake upumbavu na upumbavu anao. Yeye mwenyewe anajua nimeolewa na mpumbavu. Lakini matendo na maisha anayoishi ni ya ikulu, sio ya mwanamke mpumbavu. Siku Nabali anakufa papu, Daudi anapokea taarifa, sasa mleteni huyu dada. Hakuwa wa kukaa huko, alikuwa wa parasi huyu. Hakuwa anatakiwa kukaa uraiani, alijipeleka mwenyewe. Nileteni hicho chombo. Come on people of God. Mnaona? Mtu alikuwa anatakiwa destiny yake ni palace, ni ikulu, ni White House. Yuko anauza sura uraiani. Kama ambavyo kuna mabinti kwa kuwa kuna kitu fulani umeshindwa kufanya, kitakufanya uwe raia wa kawaida wakati unatakiwa kwenda palace. Wanaotakiwa kwenda palace kama mimi wapaze amen. Hapa I told my husband, mimi nilikuwa na ndoto ya kuolewa na mtu mkubwa, yani mimi ningekuwa hata mke wa rais na maisha yangeenda. Yani ndoto yangu White House, yani maisha yale maisha safi kabisa ya kidoni, msinichezee. Yani ndio ndoto yangu na sijabadilisha chochote unavyoniona hapa. Nipe muda. Hata sio mrefu. Usije ukaanza kusema watu watakuwa wamejiunga Freemason. Namna wala. Akili yangu hii haikai uraiani. Akili yangu ni ya Paris. Haikai huku. I tell you the truth. Siwezi kukaa huku. Siwezi kuwa kama Abigail. Ninaendelea kuconfess hivyo na ndivyo nilivyo. Sio kwamba najiboost.
I'm not bragging myself like Pastor Lili naye. Hapana, wala hata sihitaji maoni. Ndivyo ilivyo. Yaani wala na sio lazima we uone, kwani we ni mimi. Mimi si ndo najijua. Mimi ndo aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Mimi najiona parasi, sijioni uraiani. Kweli tena. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Hata keti na siona cheo, sio fungu langu kabisa. Nilimwambia mume wangu, yani mimi hii ni ndoto yangu. Na mume wangu akaniambia mimi nikikaa nikijiangalia, I am very big billionaire, blessed, great man, very great, very great. Ninajiona, nikaambia baba, ni huyu wa hivi nilikuwa natafuta. Nilikuwa natafuta mtu kama wewe, ndio huyu namtaka. Twende mume wangu. Wote tunajiona huko. Let us keep moving mpaka tufike pale tunapojiona. Twende, twende, twende. What do you see? Unajiona kwenye mahusiano hayo ambayo unaachwa afu baadaye samani, nilikuwa nakutania. Usirudie kunifanyia hivyo jamani, Joff sio vizuri. Yaani J, yani unaona jiona huko. Binti za Zelofehadi walikataa. Wakasema no no no, sisi hatujioni huko. Mungu akatoa tangazo akasema hata kuolewa wasiolewe na mtu wa kawaida. Na sheria ikabadilishwa katika Israeli. Si nimewasomea mnakumbuka? Kisha utanena na wana, huyu ni Mungu anamwambia Musa. Asema utanena na wana wa Israeli na kuambia mtu akifa naye hana mwana wa kiume, ndipo atampa binti yake urithi wake. Tena ikiwa hana binti atawapa nduguze urithi wake, na ikiwa hana ndugu atawapa ndugu ya babaye huo urithi wake. Basi Mungu akatoa sheria. Siku zote Mungu alikuwa hajawahi kuitangaza hii. Ni mpaka siku hao mabinti walivyoenda kushtakia, wakasema sasa Mungu inakaaje hii? Sisi baba yetu amekufa, alafu tukae maisha gani haya? Mbona hayana utukufu? Mungu akasema oh, sorry, sorry wanangu. Rado sikapaya. Unaweza kunena kwa lugha makorabasheta rabazaya mando rikataya daya mantarabobosata karabazanda rakasete reboza ayandere masoto roboza rakasha. Napokea neema kuwa na akili kubwa. Napokea neema kutofautishwa. Aya, napokea neema kuyaendea mambo. Nakataa hofu 2025. Makorabazai mandarabababa shata karababasai rakatarababa shata rabazai. Come on, come on, come on, come on. Yani wana wa Zelofehad were very smart. Hawakuwa na hofu, walikataa hofu. Kuna watu mmefungwa kwenye hofu, hata sio mahusiano, hofu. Hivi nikianzisha biashara ikifa, fanya ife. Ikimaliza kufa iambie Bwana Mungu asema mifupa mikavu utaishi, wewe biashara uliyekufa utaishi. Yaani wewe fanya sample kabla hujaenda kufufua mtu, fufua biashara. Unanielewa ninachokiongea usiku wa leo? Nendeni mkafanye mambo makubwa nyewe mabinti. Jinsia yako sio kizuizi. Na mtu asikudanganye. Ukiwa binti ukawa na pesa, ukiwa binti ukawa unafanya huduma, wanaume watakuogopa. Mimi mwenyewe walikuwa wananitisha, nani atakuoa sasa? Kwani hapa niko single? Nimeolewa na jini au? Yupo, uolewi na dunia nzima. Unahitaji mtu mmoja kuelewa kuoe. Unanielewa? Wewe tatizo unatafuta kuwapendeza, na unaotafuta kuwapendeza wengine washaoa, wengine washaolewa, wanakudanganya tu huko. Hebu toka, chukua hatua. Wale mabinti hawakuogopa, akasema wana wa Israeli wote mbele ya hema kabisa, mbele ya watu wakuu, mbele ya Musa, watatuonaje? Je, wakituua? Je, wakitufukuza? Je, wakituzomea, wakituona tuna kiburi? Wakati sheria ilikuwepo kwamba wapewi. Wao wanaenda kinyume, wanaijua kabisa sheria watoto wa kike huwa wapewi. Walikataa kuipokea na kuikubali, wakasema no, mmesema watoto wa kike wapewi urithi, sisi tunasema tunataka. Nyie hamuoni hilo ni jambo baya kutunyima? Matatizo ya baba yetu hayatuhusu, tupeni sehemu yetu. Kama ambavyo unatakiwa useme matatizo ya mama yangu kuolewa, akaomba omba hela kwa baba yanihusu mimi, sitakuwa wa hivyo. Unanielewa nachokiongea eh? Matatizo ya watu kuogopa kumtumikia Mungu akiwa binti hayanihusu mimi, nitaingia kwenye huduma na Mungu atahudumia mahitaji yangu. Mungu amesema atakayemtumikia atamheshimu. Mungu hawezi kuniheshimu nikawa maskini. Kaye baratos katara bazar. Mungu anasema atakayenitumikia baba yangu atamheshimu, nami nitakapokuwa ndiko atakapokuwa mtumishi wangu. Come on guys, it's a blessing to serve God. Ni baraka kumtumikia Mungu. Anasema atakapokuwa ndipo utakapokuwa. Kama Mungu yuko kwenye umaskini utakuwepo. Kama Mungu yuko kwenye magonjwa utakuwa, but kama Mungu yuko kwenye utajiri, Fedha na dhahabu ni mali yake. Amezungukwa na utukufu. My God, mbinguni kuna majumba ya dhahabu, kuna mabarabara malami ya dhahabu. Ni Mungu ndiko anakokana, anasema nitakapokuwa mtumishi wangu ndiko aya karabashete reba, I refuse to be poor. Siwezi nikawa maskini. Anasema nitakapokuwa mtumishi wangu utaniambia nini? Pastor, unajua watumishi wengi ni maskini, ni wengi, ni wao, not me. That is not my portion. Nakataa. Binti za Zelofehadi walisema no. Kata rufaa 2025. Kuna mambo kataa, waambia no, sio. Mungu asema atakayenitumikia nitamheshimu. Mungu ananiheshimu, alafu nikae maisha ya chini. Mungu aniheshimu, niwe mwanamke wa kawaida. Radeko sete reba sata rada kapa. Haiwezekani kwa jina la Yesu. Haiwezekani kwa jina la Yesu. No. No, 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 no. Tafuteni ufalme wangu, mengine mtazidishiwa. Hayo mengine wanazidishiwa kina nani? Kina nani? Ni ya kwetu. Mengine yapi unayataja wewe? Magari, majumba, ndoa nzuri, biashara nzuri, watoto wazuri, mme mzuri. Ni ya kwako unataja wewe mengine, na ndio maana Mungu hajajichosha kusema mengine yapi. Ni wewe unajaza pale. Hayo mengine mtazidishiwa. Ni manini sasa? Yaweke wewe pale. Wewe ndio unayajua, unaambia Mungu mimi na wewe 2025 I and you. Mungu nitafunga, nitaomba, nitatoa, nitafanya mambo yangu yote yanayonipasa kwa nyumba yako. Yote ambayo nataka nifanye kwa ajili yako, Mungu nitayafanya, nizidishie mengine. Come on, cheza huo mchezo, beti huo mchezo uone. Nakwambia kama watu wanafanya betting na wewe beti na Mungu. Fanya, mwambie Mungu tuone. Uone kama Mungu ni muongo. Mungu naonekane kweli wanadamu wote ni waongo. People of God, wana wa Zelofehadi walipokwenda, Mungu mwenyewe akatoa tangazo akasema kuanzia leo mtu akifa na hana mtoto wa kiume, Bwana watoto wake wa kike wapewe. Sheria ikabadilishwa kutoka kwamba wanaopewa urithi ni wa kiume, this time around wakasema na wa kike wafanye nini? Wapewe. Na kama ambavyo mimi nina habari njema kwako usiku wa leo kwamba hata kama ndio na wewe ni wa kike unaweza ukafanya biashara, ndio wewe ni wa kike unaweza ukafanikiwa, ndio wewe ni wa kike unaweza kufanya mambo makubwa, ndio wewe ni wa kike unaweza kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, ndio wewe ni wa kike unaweza kuwa tofauti na wanawake wengine. Hatupo kufanana na wao. Nasema tu kwenye ulimwengu, lakini sisi sio ulimwengu. Come on. We are in this world but we are not of this world. Hatufanyi vitu kama wao. Dunia haiwezi kuwaheshimu wasanii wanaovaa uchi, alafu Mungu akashindwa kutuheshimu sisi. No, 2025 tumekataa. Kama walichukua hatua, Mungu akawasikia. Natamani tuchukue hatua kama mabinti. Maana nikwambia usikose hiki kipindi, nitakuwa nakupa siri nyingi za kufanya ukachukue hatua. Utoke kuwa binti wa kawaida, utoke kuwa chini, utoke kujiona duni, utoke kuhangaikia mahusiano. Kuna wengine mnapambania mahusiano kwa sababu thamani yako iko chini. Hakuna mtu yoyote anaweza kuchukua shilingi 10,000 akatawazia, hayupo. Anakuambia hayupo. Heshima ya ile hela unatawaziaje? Hata choo kinakataa kuimeza. Haipiti pale kwenye choo kiflash, inakataa. Ina heshima kubwa sana. Wewe mwenyewe nikuwekea 5,000 na 10 unachagua shilingi ngapi? Yes, ndio thamani yake. Mwaka huu tunapandisha thamani zetu. Hawa mabinti kwa hicho kitendo walichokifanya cha kujilipua na kufanya kitu ambacho mabinti wengine hawajawahi kufanya. Nini kilitokea? Nimekuambia hivi, Mungu alisema, alitoa tangazo. Hey, rada kabayando robosai. Kitabu kile cha Hesabu 36 mstari wa 5 na wa 6. Basi Musa akawaagiza wana wa Israeli kama neno la Bwana lilivyokuwa, akasema kabila ya wana wa Yusufu imenena yaliyo haki. Yaani kutokea kwa wale mabinti, Mungu amehesabu kabila nzima ya Yusufu imenena yaliyo haki. Hivi wewe mtu mmoja ukafanya kitu cha maana, ukoo wenu wote Mungu akasema ukoo wa Mbembela, ukoo wa Kabigumila wamenena yaliyo haki. What do you think? Inawezekana? Haiwezekani? Si mkoa wako unaweza ukauletea heshima wewe? Yes, please you can. Mstari ule wa 6 anasemaje? Bwana ameagiza neno hili kati ya habari ya binti za Zelofehadi, akasema na waolewe na waume wawapendao. Nimewadanganya, nimewaambia ukweli. Mungu alitoa tangazo akasemaje? I love this scripture. Wengine Mungu hata hana maneno mengi. Wewe pambania mke unayemtaka utajua wewe. Lakini kilipofika kwa watu akasema waolewe na waume wawapendao.
Lakini na waolewe katika jamaa ya kabila ya baba zao, maana yake waolewe na watu wa kwao. Kama wewe ambavyo tunakushauri uolewe na watu wanaomjua Mungu kama wewe. Ila tu kigezo Mungu alikiweka pale juu. Watu wafanyao nini? Yaani yule binti akija kuolewa akasema mimi ukaka sijampenda, ili jambo lisijadiliwe mara mbili. Rado sikatarabasai mantora. Mungu alianza kujali mpaka swala la kuolewa. Walivyoenda kwa Mungu hawakupeleka mjadala wa kuolewa ujue. Walipeleka mjadala wa urithi wao tu, lakini Mungu akaanza kujali na mengine na mengine, akaona no, mbona wako exception? Mbona wako kama mabinti wengine hawana hofu? Mbona hawaogopi? Mbona sio wajinga wajinga waonewi ovyo ovyo? Mungu akasema no, I will care. I will take off everything concerning them. Hata swala la ndoa yao mimi nitalijali. Imagine, kumbe kuna mambo ukiyafanya Mungu anaanza kujali mpaka mambo madogo kuhusu wewe. Usiku wa leo ulipo, nataka ukamwombe Bwana pamoja na mimi. 2025, Bwana nipe neema ya kufanya mambo makubwa. Nakataa kutembea kwenye hofu. Mambo ambayo mabinti wenzangu hawayafanyi, mambo ambayo wanahisi ni makubwa kuliko elimu zao, wanahisi ni makubwa kuliko umri wao. Kwa sababu Biblia haijatuambia walikuwa na umri wa miaka mingapi, maana yake walikuwa hawajaolewa, walikuwa ni wadogo kabisa. Inawezekana kuna ambao walikuwa na miaka 12 kati yao, 14, 15, lakini walitoka, walikuwa wadogo, lakini walikuwa na akili ya kwenda kuthubutu kusimama mbele za makutano, mbele za watu wakuu, mbele za mtumishi wa Mungu Musa aliyekuwa kutoka kuomba anang'aa hivi, ana vazi lake la moto, watu wanamuogopa hata kumwangalia, anang'aa sana. Lakini wao hawakuogopa, wakamwendea. Imagine wewe una miaka mingapi wewe unatumia smartphone kabisa, umeshaingia kwenye mahusiano yamekushinda, umeingia mengine umetoka na uliopo huna uhakika, unashindwa kujitetea usiku wa leo. Hebu inuka, jitetee. Nataka tukaombe kwa dakika zetu kadhaa. Bwana, 2025 ninakataa kuzuilika. Hakuna kitakachonizuia. Ninachokitaka ninakiendea. Ile biashara naiendea, ile kazi naiendea, ile biashara, ile mifugo nataka kufuga, ile ndoto yangu kubwa ya kufuga naiendea, ile ndoto yangu kubwa ya kuwa na kituo changu cha watoto yatima naiendea, ile ndoto yangu kubwa ya kuwa mwandishi mzuri wa vitabu naiendea, ile ndoto yangu kubwa ya kuwa mhubiri mkubwa ninaiendea. Nakataa hofu, nakataa kuzuilika, nakataa kurelax kwenye ukawaida kwa jina. Paza sauti yako hapo ulipoanza kumwomba Bwana. Bwana, mwaka 2025 napokea neema. Sheto robozai mantaragabalatalabasae. Baba, niko hapa usiku wa leo kama ilivyokuwa kwa wana wa Zelofehadi. Bwana, ninaomba neema usiku wa leo. Ninaipokea neema maalum ya kuyaendea mambo makubwa, ya kuyakonfronti mambo kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakataa kutembea kwenye hofu na mashaka. Ninakataa kutembea kwenye ukawaida. Ninakataa kuridhika na viwango vya chini. Ninakataa kuridhika na amri fulani fulani zilizotolewa na matamko fulani fulani kwa habari ya jinsia yangu, kwa habari ya umri wangu, kwa habari ya wanawake. Oh Lord, I take a step out today. Bwana, ninapokea neema na ninachukua hatua. Ninayaendea mambo 2025 yaliyokuwa makubwa kuliko mimi, yaliyokuwa makubwa kuliko akili zangu, yaliyokuwa makubwa kuliko fedha zangu, yaliyokuwa makubwa kuliko elimu yangu, yaliyokuwa makubwa kuliko uzoefu wangu. Ninayaendea katika roho. Makera dosoto rabashata raba. Kila mifupa mikavu iliyokuwa inaonekana haiwezi kuishi tena, leo nasimama kutabiri 2025 inaishi, 2025 inakuwa hai, 2025 inapata uhai. Marede ketereba shotoroto kopa mandisa torodoba arada kata kapa aronta rebdasia dabaya aroko soteria mandeska talaboy rado soko prante meke sheketaraba arashebalada rada kapa rana kapa shada baladia shabala baladai rada balabalata rakatoro bobo shanta mantele gede gede gada gabala bala balata. Woo! Shetereboza shetereboza shandorobosat makatala balant mandes katalabos roko prantelebozia raskotele gada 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 shabala bala bala balata rata kata gada gadia roto lobo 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 sha mantala katele ketele gada gabarata la bala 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 dos. Shantarabasakataraba 2025 Amri nilizowekewa, mipaka niliyowekewa, ninaivuka. Ninakwenda kinyume cha utaratibu, nakwenda kinyume cha utaratibu, nakwenda kinyume cha sheria, nakwenda kinyume cha mipaka. Ninavuka mpaka kwa msaada wa Mungu wangu, naruka ukuta kwa msaada wa Mungu wangu, naruka ukuta wa jinsia kwa msaada wa Mungu wangu, naruka ukuta wa umri kwa msaada wa Mungu wangu, naruka ukuta wa social media kwa msaada wa Mungu wangu, naruka ukuta wa maneno. Makarado soto araneketerebada arakata labarata. Come on. Masheta karabazaria ranta rabababa shanta maseketekete jadabalabarata mantarabababashat makorabazan makorabaza makorabasadia rekesheketerebosa rantorabashada. Nakataa kawaida mwaka huu, nakataa kawaida mwaka huu, sizuiliki. Mipaka yangu inaongezeka, mipaka yangu inapanuka. Rakosha barata mandele bazadadaba mantoroboboshia. Naiendea hiyo biashara, naiendea hiyo huduma, naiendea hiyo huduma. Makaratorobosa randarabashada rakasata rekeshete. Naiendea ndoto yangu, naiendea mipango yangu, naiendea makosha ridata shetaraba makosoto rinekataya radekoskete ranakopa yande ezeleketikia aradakabalabalabalabala mantarabababa shatarabaza. Sizuiliki mwaka huu, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo. Korabobo shatarabaza mantarabaza. Come on. Paza sauti yako ya shukrani kwa Bwana. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa kile ambacho umekiomba, kwa sababu ni hakika aombaye upokea, aombaye upokea, aombaye upokea. Makoraba shantarabaza. Bwana, asante kwa hii neema ya kupiga hatua, ya kuchukua hatua, ya kuvuka mipaka, ya kuvuka amri, ya kuvuka ukawaida, ya kuvuka jinsia, ya kuvuka umri. Asante kwa hii neema. Asante kwa kizazi cha mabinti unachoinua. Asante kwa watu wachaji unaoinua. Asante kwa mabinti wasiokuwa kawaida. Reshe karada basata mando roko sia manda 2025, we are shining out. Arasike payada. We are shining in business. We are shining in politics. We are shining in ministry. We are shining everywhere we go. Mako shatalaba. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza, wala giza halikuiweza. Hakuna cha kutuweza, hakuna cha kutuzuia, hakuna cha kutuchelewesha, hakuna cha kutukawilisha, hakuna cha kutuchosha. Tunayaendea mambo maredekata ratakaparabayada mandarabobo shandelekata. Thank you Jesus. Sante kwa neema uliyoachilia. Sante kwa nguvu uliyoachilia kwetu katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikakuwezeshe kuwa binti wa tofauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ambavyo hichi kipindi ni exceptional daughters, you shall be exceptional.
Amen.
Nasema utakuwa tofauti.
Amen.
Utatofautishwa kila mahali utakapokuwa.
Amen.
Kwenye matendo yako utatofautishwa.
Amen.
Namna unavyoishi utatofautishwa.
Amen.
Namna unavyoendea mambo utatofautishwa.
Amen.
Namna unavyoleta majibu utatofautishwa.
Amen.
Nasema hutazibwa wewe. Utaonekana kwa jina la Yesu.
Amen.
Nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuiweza. Weka jina lako. Naye Lilian anang'aa gizani wala giza halikumweza. Nasema Lilian anang'aa gizani wala giza halitamweza. Giza litakuweza wewe. Nasema giza lilokuwa limekufunika miaka mingine, mwaka huu ni mwisho. Lishakuzuia miaka mingine, mwaka huu ni mwisho. Hofu, wasiwasi na mashaka vilivyokuzuia mwaka huu havitakuweza. Unayaendea mambo makubwa. Unachukua hatua. Utakusudia jambo na litathibitika na mwanga utaziangazia njia zako. Nasema Bwana atakuwa pamoja na wewe mwaka huu. Watakuona ukiwa tofauti. Watakuona ukienda juu. Watakuona uking'aa. Biblia inasema kama mji uliojengwa juu ya mlima usipoweza kusitirika, ndivyo ulivyo wewe. Ndivyo ulivyo wewe.
Amen.
Taa yako haitakaa chini ya kiango.
Amen.
Watu wataiona kwa jina la Yesu. Itakuwa sababu ya kicheko cha wengi.
Utakuwa furaha ya vizazi vingi.
Amen.
Utakuwa majibu ya wengi.
Amen.
Watu wataijia nuru yako. Utakuwa majibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema sitazuilika.
Sitazuilika.
Sizuiliki.
Sizuiliki.
I am exception.
I am exception.
In Jesus name.
In Jesus' name.
Nikiwa nakusalimia, nikikwambia you are exception, unanijibu unasema I make difference. You are exception.
I make difference.
Go and make difference in Jesus name.
Amen.
You are blessed. You are blessed.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Tukutane Jumatano ijayo. Exceptional Daughters of Zion, EDOZ, kipindi cha EDOZ. Nimshukuru boss aliyetuweka hapa. Ukiachana na Mungu kuna mtu ambaye ametupa nafasi kuonekana na ndiye sponsor wetu kabisa kwenye hichi kipindi, Baba Apostle David Mbembela. Tunashukuru sana Baba kwa nafasi ambayo umetupa. Usituzuilie huu mwaka, tupe nafasi tung'ae. Na binti zangu jiandaeni. Yajayo yanafurahisha.
Amen. Amen.
Tukutane wiki ijayo.
Amen.
I love you all. Shalom. Bye.
Shalom.
Thank you.